Ali nende Mheshimiwa Salasya, mumuulira khumulolanga khu TV, lakini leo tumemuona live. Tunasikianga Eugene Wamalwa khupara khuri no Munyerere, kumbe leo ameonekana mahali hapa. Haleluya! Haleluya! Mwakenya khubabola nifwe bandu be Malava. Nenya khubola mheshimiwa wefu we Malava, Seth Panyako, nali ingwe ya matere. Khulenya khulia khwarula Malava muno. Oya! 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 Team Peter we Wishkul, nalangwa Eugene Wamalwa. Nenya khuchachira bwangu. Watu wa South Kabras wote tunataka kuingia kwa chama ya TPAK. Mheshimiwa watu wa leo hii. Tunataka Eugene Wamalwa siku ya leo, watu wa Malava. Tunataka kuingia kwa chama ya TPAK. Nabanenga atanga shisala njesho.
Ongeza hapo kwa Prisca Daniel.
Kumalira.
Ongeza shibakala.
Kwali nende Mheshimiwa Soita Shitanda. Alikuwa anasukuma sana. Yali mheshimiwa weshilifu. Lakini saino khwakhanyola ingwe ya matere. Ibalanga bari Seth Panyako. Tunajua ya kwamba yeye atasukuma na tutakuwa pamoja. South Kabras khukhumenyera khubakhonye na atatuonekania. Sala njesho.
Mulembe wosi. Mulembe. Sasa nenya nikukaribisha Mheshimiwa Peter K. Salasya.
Haya, asante. Malava oye! Vijana oye! Basi nataka nichukue nafasi kwanza kushukuru Mheshimiwa Seth Panyako kutuleta siku ya leo hapa. Nenya khumupira orio muno sana khulwokhubera nyanga ino ibere inyanga indayi sana ikhwakhenjoa embayo cha nyanga ya lero ino, si ndio? Na mimi nataka niseme yale ambayo nimeona hapa imenifunza sana. Ara Mheshimiwa Khalwale, nimefurahia wewe kukuja hapa na kwa mapenzi ambayo tumekuwa nayo hapa. Muhimu sana, yale ambayo tumeona ni ya kwamba Mheshimiwa Seth Panyako, yeye ni mheshimiwa ambaye amejitoa kuwafanyia nyinyi watu wa hapa Malava kazi. Na muhimu, nataka niulize mambo ya national government. Na Mheshimiwa Seth Panyako, wakati unapoenda katika bunge, tunataka tushikane na wewe, tuende tu approach the Ministry ya Sports and Culture ili ya kwamba watuletee mambo ya modern stadium za kupigana mambo ya ng'ombe hapa. Kwa sababu tunajua, mimi sikuwahi kuwa najua uzuri wa hii vitu ya leo. Lakini kwa sababu nimekuwa katika hii ground, mimi nitakuwa mstari wa mbele na Mheshimiwa Panyako ku make sure kwamba we push so that mambo ya national government watujengee mambo ya kisasa ya viwanja ya kuchezea mpira, si ndio? Alafu mwisho nataka pia nichukue nafasi kuambia watu wa Malava, kama muko na kiongozi ambaye atawapigania ni huyu. Msikuwe na wasiwasi na mambo ya county ati huyu amesema namna gani. Hata huyo jamaa mwenye amesema anahitaji mtu wa kusukuma yeye, na mtu wa kusukuma yeye ni mtu tu mmoja ambaye anaitwa Seth Panyako. Sasa mkisikia mtu mwingine akisema hapa ati oh, sijui huyo mwingine mwenye alipatia ati atafanya na huyo, huyo lazima ukuwe mtu wa kifua ya kufanyie wewe maendeleo. Sasa tumeelewana ya kwamba watu wa Malava mtasimama na Seth Panyako. Alafu na mkumbuke ya kwamba sisi Mumias East, mimi ni kijana mchapakazi na niko na strategies ambayo tumeongea na Mheshimiwa Seth Panyako ya kwamba tunaenda kumfanyia. Mambo ya kwanza kama kule Mumias bursary, kwa sababu tunaenda pale mashinani, na mheshimiwa nataka uallocate pesa mingi iende kule katika mambo ya bursary, ili ya kwamba mtoto ambaye ni mtoto wa chini aweze kupata nafasi ya kusoma. Ndio hiyo ndio tumesema utakuwa unaenda location, sub location by sub location, ndio mtu asitembee mpaka kule Malava ati anaenda kutafuta mambo ya bursary. Na watoto hata wa day school wakiapply wote unawapatia pesa wote, kwa sababu nyinyi, mimi napata pesa kidogo, lakini nagawa kila mtu kwa sababu niko na ward kidogo, na wewe uko na ward mingi, which means pesa ambayo inakuja Malava ni mingi, ambayo itaweza kuwafanyia hawa wananchi kazi, si ndio? Alafu pia mambo ya infrastructure katika mashule, umake sure kwamba mheshimiwa unaweka zile tarazo ili ya kwamba ikae classes zikae miaka 30 kwenda mbele. Alafu na mambo ya matoilet za kisasa pale tutaweka, kama nitakuonyesha venye tutakuwa tunafanya.
Alafu na pia tuwajengee matiti. Okay, tuko na mashamberere hapa, ulete program takupeleka kule kwa KCB, tukuwe na jiajiri program ambayo ita create job opportunity kwa vijana ambao wamesoma au wameendelea kusoma, wapate wajiunge, wapate skills ili waende mbele. Nitakuonyesha hiyo maneno venye tuliongea. Alafu nikiongea tu kwa sababu ya wakati, sisi kama bunge, nataka niueleze Mheshimiwa Speaker wa National Assembly ya kwamba huwezi kuwa Speaker wa National Assembly na wewe huko kila wakati unaimba mambo ya two term hiyo, mambo yenu ya two term hiyo. Hiyo inaonyesha kwamba hauna heshima katika bunge, katika uongozi wa bunge. Wewe uliona juzi sisi wabunge tulikuwa tumesema hatutaki na tuungi mambo ya ubinafsa inaitwa nini? Privatization ya maneno ya KPC. La sisi ile siku tulikalisha katika bunge kuanzia asubuhi saa asubuhi mpaka saa 2 usiku tukingoja tuangushe ile privatization ya mambo ya Kenya Pipeline. Lakini kwa ukora wenu mkatupeleka hivi wa bunge kama watoto wenu, na hiyo leadership ya bunge mkafanya hatukuangusha hiyo kitu venye Wakenya walikuwa wametuambia. Sasa juzi mkaweka ile mswada kama wabunge hawajui, alafu mkapitisha na wabunge wachache ile mambo ya privatization ya KPC. Ni kwa sababu wewe unafanya bunge inaonekana kama ni bunge ni ya executive. Sisi hatuna nguvu. Na wewe ukiendelea hivyo hatutajali. Hata kama itakuwa inabaki mwaka mmoja, we will make sure ya kwamba tunaleta an impeachment motion kwa sababu you have lacked respect kwa mambo ya kuendesha mambo ya bunge. Mambo mengine ya pili, mambo ya EPEGP. Wewe Mheshimiwa Rais, nataka nikuulize, juzi ulisema ati wewe unataka Kenya ikuwe kama Singapore. Na wewe kama juzi kuanzia mwezi wa June, July, August mpaka September mpaka Oktoba, hakuna chochote ambacho kimenunuliwa ama business ambayo imefanywa transacted na government kwa sababu ya EGP ambayo mnataka kuforce na mjafanya public participation. We are calling upon the cancellation kwa sababu wafanyakazi wa serikali wanalipwa mishahara bure na hawafanyi kazi yoyote, kwa sababu there is no procurement ambayo inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi pia mwisho nataka niulize wakina Mudavadi na wakina Wetangula, mnasema nyinyi ndio mnaongoza watu wa Western. Tunataka tuwaulize nyinyi, tangu muende miaka 3 ambayo imeenda, ni nini mmeleta hapa Western Kenya ambayo mtawaambia watu wa Western ati wawafuate, ati sasa ndio mambo ya economic empowerment ndio mnataka kutuambia hapa? Na hiyo vitu haitusaidii sisi. Hiyo ni vitu ya kudanganya Wakenya, mnawatupia mahindi, alafu ndio mnawapigia kelele mingi, lakini hiyo ujinga hatutaki. Sasa mkikuja hapa msikuje kudanganya watu wa Kabras, watu wa Kabras wameshaamua. Asanteni sana. Nataka nichukue nafasi nikaribishe mheshimiwa wetu, seneta wetu, Mheshimiwa Boni Khalwale. Asanteni sana, karibu mheshimiwa.
Bana beru, bana beru Bakabarasi, Waluhya oye! Asante sana. Bana beru, nitanu kwa kunyenyekea. Hii sio mara yangu ya kwanza kuwa Mahira. Mahira kila tarehe 26 ya Disemba lazima mimi huwa hapa na huwa tunasherekea hii maneno. Lakini vile unaona nimeingia hapa sio peke yangu, but in the company of my brother Eugene Ludwig Wamalwa na ndugu yangu Mheshimiwa Peter Salasya. Makhuwa kaleo. Makhuwa kaleo. Ninakuomba wewe unisikize na utafakari. Ikiwa utakubaliana na sisi, Mluhya yeyote, awe Trans Nzoia, awe Vihiga, awe Busia, awe hapa Bungoma, hapa nyumbani Kakamega, lazima mjue sisi tuko katika kwa majonzi. Mimi niko kwa chama inaitwa United Democratic Alliance, na kama mmesahau, hapa kwa kura iliyopita Raila Odinga alipata kura 28,000. William Ruto akapata kura 26,000. Malulu Injendi akapata kura 22,000. Mheshimiwa Panyako hapa akapata kura 20,000. Na mimi Bullfighter nikapata hapa kura 40,000, 40,000 votes. Kwa hiyo heshima ya resounding decision on my position, nimenyenyekea nikakataa, siwezi unga mtu yeyote mkono kwa hii by election kiungwana. Lakini nilipokaa nyumbani nikiamuka, naona ndege inapita kwangu, inaenda wapi? Malava. Nikitoka kanisa naona ndege inapita kwa kanisa, inaenda wapi? Malava. Nikienda kwa choo naona ndege ingine inapita, inaenda wapi? Malava. Sikieni, kwa sababu ya hiyo nimesema mpaka niingie katika hii kinyang'anyiro, na ninaingia kwa hii kinyang'anyiro na sababu. Huyu Seth Panyako ndio alikuwa candidate wa UDA. Ni kwa nini rais kama party leader wa UDA, kama anatambua hiyo kura yenye mimi na Seth Panyako tulimletea, mbona amepotoshwa na Mudavadi, anawacha mjumbe wake Seth Panyako? Your Excellency Mr. President, sikiza vizuri. Mtu mwenye alikutafutia kura yenye ulipata hapa 26,000 alikuwa Seth Panyako. Hii maneno yenye Mudavadi anakufanya, fikiria, fikiria sana. Hata Sabatia kwenye Mudavadi anatoka, Mheshimiwa President, mimi niliweka huko candidate wa UDA nikashinda Mudavadi, MP wa huko ni UDA. Mudavadi, tunakuomba kama upendi mambo ya Malava, kwa sababu watu wetu tunazungumza mambo yetu, nenda upange ya kwenu kwanza. Ukitaka kusimamisha mtu huku ama kule, hatutakuuliza. Lakini kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Eugene, ndugu yako Michael kijana Wamalwa na Mheshimiwa Wasike Mwangale na Mheshimiwa Brudi Nabwera na Mheshimiwa Fred Gumo, wakati baba ya Mudavadi alikufa, Mudavadi alikuwa na miaka 27. Hawa Waluhya viongozi wakasema, mzee wetu amekufa, tupatie kijana yake. Mudavadi, wewe ulipata kiti kwa sababu viongozi wa Luhya walikushika mkono. Imekuwaje wewe Mheshimiwa Mudavadi nenya Kabras mumbure? Mudavadi naba niyakhenyanga Seth, kenyekhanga bindu bya ba UDA watafute mtoto wa Malulu Injendi. Mbona wewe Mudavadi ulishika kiti ya baba yako na hutaki mtoto ya Malulu ashike kiti ya baba yake, amalize alafu aende? Mudavadi, we don't believe you. Number 2, Mudavadi, wewe Soita Shitanda na mimi Boni Khalwale tulikuwa na chama ya New Ford Kenya, tukapatia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wako hapa, atamwambia. Wewe Mudavadi kuingia katika nomination ukaangusha Soita, ukachukua certificate ukamnyima Soita, ukapatia PC hapa. Huyu Eugene ndio akachukua tiketi ya New Ford Kenya akapatia Soita, ndio Soita akasimama. Mudavadi, wewe ndio ulimaliza safari ya siasa ya Peter Soita Shitanda. Baluhya oye! Mudavadi, wewe wakati Soita wetu alilala, kiongozi wa Kabras, tulikuwa na mkutano kubwa ya mazishi iliyohudhuriwa na rais wa Kenya kule Tande. Mudavadi, wewe Hukuhudhuria matanga ya Peter Soita Shitanda. Makabras woye! Mudavadi, Wetundu alikufa hapa. Wetundu supporter wako namba 1. Mudavadi, wewe hukuja kwa matanga ya Wetundu. Mudavadi wewe, Stephen Ambulua MCA wako alilala. Mudavadi wewe hukuja kwa matanga ya MCA. Wewe una tamaa ya kujijenga wewe peke yake, ndio mmoja wetu akikufa you don't come, unasherekea, alafu wakati kwa replace ndio unakumbuka wanatoka wapi. Mudavadi, I tell you, you might be telling Kenyans kwamba wewe ni kiongozi wa Waluhya. Yes, that is in your mind, but wewe hauna password, huna PIN number, huna key ya kuingia Luhyaland. Password ya kuingia Luhyaland, mtu aliyekuwa nayo kutoka kwa Masinde Muliro alikuwa Michael Kijana Wamalwa. Alipokaribia kufa aliita Musikari Kombo London, Moses Masika Wetangula London, Eugene Wamalwa London, Dr. Boni Khalwale London. Akaambia huyu Eugene password, akaniambia mimi password, akaambia Kombo, Kombo amezeeka, hawezi tumia hiyo password. Wakati alikuwa anaambia Wetangula, nikaona anaangalia huku, akaangalia huko, Wamalwa nabola, and I say in the name of God, Wamalwa nabola Khalwale, omwami wa biswa. Akaangalia chini, akalia. Eugene Wamalwa, hii msimamo unaona niko nayo, sio kwamba ninanyima mtu heshima, ni kwa sababu wewe ulikuwako asubuhi, Mike akilia akituambia kwamba muweke Waluhya wetu pamoja. Mike hakutuambia tugawanye Waluhya wetu hata kidogo. Wetangula kila siku anagawa Waluhya. Ikiwa stadium anataka isikue kwa headquarter ya Waluhya. Akitaka ofisi ya immigration Wetangula iwe hataki iwe kwa headquarter ya Waluhya. Wetangula ni kugawa Waluhya, anataka vita iwe kati ya Waluhya kutoka upande wa Bungoma na upande wa Kakamega. Wetangula, you don't have the password, you will not succeed. Waluhya will be together. Waluhya oye! Mimi kwa sababu mmekubali, ninamuomba mjue kwamba hii msimamo sio wangu, ni msimamo ya Waluhya. Msimamo wa Mheshimiwa Eugene Wamalwa sio wake, ni msimamo ya Waluhya. Eugene, I tell you, history repeats itself. In 2012 walitaka kunitoa katika uongozi. Mudavadi akashikana na Raila, akashikana na Ababu, akashikana na Oparanya, akashikana nao wote, wakaja wanitoe. Lakini wewe Eugene na Peter Soita na huyu akiwa nasi mdogo, ameenda wapi siku hizi, amenona huyu Panyako, mlikuja Malinya, tukaambia watu wa Ikolomani kwamba Khalwale asitolewe katika uongozi. Mungu ndio leo ameniunganisha wewe Eugene na mimi, anatuambia kwamba yinzu ya Baluhya ipewe heshima, na heshima itatoka kwa kura ikiwa mtapigia Seth Ambusini Panyako. Bana beru, Mheshimiwa Ndakwa ni rafiki yangu kabisa, na nataka msikose kunielewa. Ndakwa ndio leader wa minority katika bunge ya Kakamega. Ninapoleta mabilioni kwenda Kakamega, Ndakwa ndio huwa anaitwa na Maina, leader wa majority, wanakaa na Barasa na speaker kuamua pesa itaenda wapi. Ndakwa, kama wewe unakaa kwa pesa, meza ya kugawa pesa, na mwaka ya kwanza 17 billion haijafika Malava, mwaka wa pili 17.5 billion haijafika Malava.
Mwaka wa tatu 18.2 billion bado kufika hapa Ndakwa. Ka MCA nikakhukhaya, ulanyala ka MP kweli? Baluhya oye! Musatsa utsa khutsia mubunge akanyeke kiatu ya Soita Shitanda ni Seth Panyako, kwa sababu Seth Panyako wakati Uhuru alikuwa rais, Seth Panyako alikuwa anamwangalia kwa macho hivi, upande huu anamwangalia, upande huu anamwangalia, alafu anamwambia usichezee maneno ya nurses, kwa sababu bila nurses huwezi kuwa na matibabu Kenya mzima. Shiali musatsa? Seth, ukienda katika bunge, mshikane na Mheshimiwa Peter Salasya. Ukianza kutembea na hao wengine wenye badala ya kwenda kwa rais kuwaambia rais tutengeneze mabarabara, wanamwambia tupatie 100,000, 100,000, tuende Harambee empowerment. They are politically illiterate because the politics of Kenya are controlled by the constitution of Kenya. Sisi tulipiga kura ya kuleta maendeleo, hatukupiga kura ya kurudisha harambee ya Moi. Mambo ya empowerment jioni, wanapoleta pesa, mama wanagawana, mama anarudi nyumbani na 200 peke yake. Toto kenako ni maendeleo? Kila mtu wa kule ndio mtoe hiyo kwa fikira zenu. Vijana oye! Pointi yangu ya mwisho, pointi yangu ya mwisho ni mambo ya kaunti. Kaunti ya Kakamega, jana tumekuwa hapa tukaita gavana aje aajibike. Gavana akatoroka kamati ya seneti, alafu akaniletea some junior boys ati wao wajibu the institution of the Senate. Tulipowasukuma, naona Barasa ameandika kijibarua, anasema kwamba Seneti ya Kenya to take disciplinary action against Khalwale. Wewe Barasa, sikia, wewe ndio Seneti will take disciplinary actions against you kwa sababu you were summoned, you broke the law, you did not appear before the Senate. Lakini bahati yako ulitoroka. Bere ngunji ingume bena khutandika shikhusi khumakosa kokhola Kakamega, ndio ujue sisi. Baluhya oye! Oh, hii sound inapotea kwa sababu ya fungueni hapa kidogo. Wakati tutakuja katika homecoming kwa Mheshimiwa Seth kwamba pongezi kwa kushinda kura.
Badilisha mitambo.
Tengeneza hii. Pita, pita, wapatie wote.
One, two, one.
Very good. Basi, mitambo imerudi. Ningependa kufafanua kwamba jana tulikuwa kama seneti kwa kaunti yetu kuona vile pesa yenye Oparanya aliwacha kwa barabara ya kutoka Butali kwenda Malekha vile Barasa alikula. Tukaenda kuangalia vile 500 million yenye Oparanya aliwacha Bukhungu Stadium vile Barasa alikula. Tukaenda kuangalia vile alikula pesa ya Shamahubu Hospital in Shinyalu. Tukaenda kuangalia vile amekula pesa ya Referral Hospital Kakamega. Barasa badala ya kuja kujibu seneti akatoroka, akatupatia some junior boys Ati wache wazungumze na the Senate of Kenya. Na Barasa kanalia, kanasema, kanaandikia Seneti eti Khalwale awe discipline. Barasa, you cannot discipline the bullfighter. Kama hujui, bullfighter ndio alitua Amos Kimunya katika siasa ya Kenya. Mimi. Na kama hujui Barasa, kutokana na hiyo kitendo yako ya jana, sasa naenda Nairobi, we are going to impeach you, utoke katika uongozi. You are not fit to be a governor. Finally, Baluhya, mimi vile nimekuwa nikimkumbusha kila wakati, ninatafuta kiti ya governor 2027. Kiti ya governor 2027. Siku hiyo nitakuja hapa na Wamalwa. Wamalwa anatumaini, ako na ndoto, aikombanga, aloranga, yenyanga abe President of the Republic of Kenya. Wamalwa, ukitembea na mimi, I'm a loyal son of the Luhya Nation. Ni mimi niliyotembea na Peter Soita Shitanda na Wamalwa akitaka kuwa rais. Ni mimi na Peter Soita Shitanda tulitembea na Mudavadi alipotaka kuwa rais. Sasa Mudavadi na Wetangula wanadanganya nyinyi kwa matanga ati wanataka kuwa rais. Ukiuliza lini, wanasema 2032. Mwenye mwenya 2032 no 2027. Hiyo kitu yenye unaona Mheshimiwa His Excellency the President wanafanya na Raila ni wanajipanga. Wanajipanga. Na sisi Eugene Wamalwa tunajipanga namna gani? Mimi ukiniambia niunge Ndakwa mkono, nitakuwa naunga Ndakwa mrengo wenye hauna ajenda yetu. Kama wako na ajenda yetu, I am the chief whip. Why has the president and his party never asked me kuniuliza hapa Malava, tuchukue Ndakwa, tuchukue Rian, tuchukue ama Seth? Ningewaambia Malava, mtu mwenye watu watasikiza wafanyie kazi ni Seth Panyako. Seth, mimi maneno ya Kabras siwezi amua. Naweza omba tu. Yibe khulumanya mu Kabras. Nayenza mwibulwano uli Mutobo. Kuanzia leo maneno ya kusema khutsi khuli Batobo uwache. Nenyanga khurula nundi ukwi Mushu, ukwi Musonje, ube Mutobo, ube wabakuli, ube MP wa bandu bosi. Bana beru, bana beru, kama hampendi Sethu kwa sababu yangu na kwa sababu ya Mheshimiwa Wamalwa, wacha turudishie Waluhya heshima yetu, ili 2027 Mheshimiwa Ruto wakati atahitaji kura ya Kabras atatutafuta na tumuulize, unataka tufanye nini? Yaani khali mukhana uchendanga Koinange Street, hata uwe na pesa kiasi gani, kabla atoe suruali huwa anakuuliza utafanya na condom ama utafanya bure. Waluhya oye! Ukimwambia nitatumia condom, bei inaenda chini. Na ukimwambia nitafanya bure, bei huenda juu. Ya kujitayarisha vile atanunua maneno ya antiretrovirus ikiwa atapata ukimwi. Sasa Waluhya, tutakuwaje msichana mwenye anajiuza anajua bei yake, na wewe Mluhya haujui bei yako? Tunataka yule mwenye anataka kuminyana na Eugene Wamalwa kama rais ajue bei yetu, na bei yetu sio pesa yenye mtu anafikiri atatupatia. Unajua vile wametupangia, wanasema siku ya kura watakuja na pesa ili wamchanganye. I want to announce, siku ya kura wakitoa pesa, na sisi tutatoa pesa.
Oye! Wakishusha vita, sisi tutashusha vita. Wakiomba kura, hawana kura, sisi tutatoa kura. Muurani kubaluya numuyanza oh bana beru numuyanza mukhubire Seth Ambusini Panyako ikura. Mheshimiwa Eugene, plani yao ya mwisho yenye wamepanga, wamesema kwamba vijana wetu ambao wanafanya kazi kwa serikali siku ya kura wote wataletwa hapa Mahira everywhere. Ninamuomba nyinyi vijana wenye mnafanya kazi kwa serikali, ukiwemo msichana yangu mwenye nilitoa kwa ofisi, nilienda kwa Dr. Ronald Inyangala ambaye tulisoma naye Kakamega High School, tukasoma naye University of Nairobi. Nikamwambia nipatie bibi yako, nataka awe running mate wangu. Beatrice tukamtoa kwa kazi, nikamwambia Beatrice will be my running mate. Lakini Mudavadi waliponicheza chenga na Mheshimiwa Ruto kuhusu kiti ya governor, kwa sababu they were not prepared, they didn't even have a running mate. Ndio wakachukua Beatrice Inyangala. Beatrice, kwa sababu ya heshima yenye nilikupatia, wakikutuma hapa na pesa, Beatrice, ujue that is only 2 years. After 2 years, Beatrice Inyangala, these people will go. You will remain with us. Ulipewa kazi kwa sababu ya kura sisi tulipatia Mheshimiwa Ruto. Na hao wengine wote, Dr. Juma Mukhwana, wherever you are, wote watoto wa Luhya wenye mnafanya kazi, muhakikishe kwamba siku hiyo mjipatie shughuli, muache Waluhya waamue their destiny, because vile hawa watu wako na watoto na sisi Waluhya tuko na nyinyi, nyinyi ndio watoto wetu, tunatafutia nyinyi. Kamwinjere, kamwinjere, bana beru, yikura yimalava 2025 November 27. Mukupira wina, mukupira wina.
Yeah. Shika mkono.
Nikiwa gavana na hapa kwamba vile nimeanzisha bullfighting arena kule Malinya, nitaenda Butsotso wawe na bullfighting arena, nitaenda Shinyalu wawe na bullfighting arena, na nitakuwa Kabras hapa Mahira, nitanunua shamba 5 acres tuweke bullfighting arena.
Well done.
You'll speak when you are holding. Say something. Say something.
Bemayira mulembe. Muli balamu. Muli moyo. Mwafukilila omwami Panyako khuba mbunge wefwe we Malava. Mwafukilile kamakhuwa komwami Boni Khalwale. Mwafukilile omwami PK Salasya. Mulakenda nende Panyako. Mumekubali Panyako awe mbunge wenu? Hebu nione mikono mnaosema Panyako. Asante sana, asante sana. Thank you very much. Asante. Sasa kabla hatujaleta Mheshimiwa Panyako, nilitaka nilete salamu kidogo kutoka kwa viongozi ambao wangekuwa nasi hapa siku ya leo lakini hawajaweza kufika. Kwa njia ya kipekee namshukuru Dr. Boni Khalwale ambaye amekuwa mbunge wa Ikolomani, ambaye amekuwa seneta wa Kakamega County, ambaye atakuwa gavana wa Kakamega County, kwa heshima kubwa ambayo ameonyesha kuja hapa siku ya leo. Licha ya kwamba yeye amechaguliwa kama seneta wa Kenya Kwanza, amekuja hapa kumuunga mkono Seth Panyako awe mbunge wa Malava. Wapi makofi ya Bwana Khalwale? Nataka pia nimshukuru PK Salasya, mbunge Gen Z wa Mumias East, Kuwa wa kwanza kumuunga mkono Bwana Seth Panyako. Wapi makofi ya Salasya? Nataka nimshukuru naibu wa gavana, Deputy Governor Ayub Savula ametangaza kirasmi anamuunga Seth Panyako mkono. Wapi makofi ya Savula? Leo asubuhi nimepata salamu za Cyrus Jirongo kwa Shakhalaga. Yeye ako mbali kidogo nje ya nchi, lakini amenipigia simu kusema anamuunga Seth Panyako mkono awe mbunge wa Malava. Na tuko pia na gavana Natembeya ametuma salamu anamuunga mkono Seth Panyako. Tuna wabunge wengi, tarehe 7 wote watakuwa Malava. Tutakuwa na mkutano ambao utatoa the Malava Declaration.
Amen.
Na hiyo Bwana Jirongo amesema mwenyewe atakuwa hapa kuongoza hiyo mkutano. Mko tayari jamani?
Yeah.
Leo tumekuja hapa kwa mambo ya bullfighting. And we have come here with the bullfighter himself.
Yes.
Na ametangaza wazi na and I'm sure huyu Panyako mkimchagua kuwa mbunge wenu, akishikana na PK Salasya, akishikana na bullfighter Boni Khalwale, I'm sure mnaenda kupata uwanja wa bullfighting hapa kwenu. Uwanja wa Malinya, yeye ametengeza uwanja maridadi stadium kule Malinya. Si mnajua hivyo? Bwana Khalwale, tunataka ile stadium tumeona Malinya pia tuone hapa kwenu, hapa Kabras. Tuko pamoja? So hiyo ndio jambo nataka niseme. Kando na hiyo pia nimeona katika michezo ya leo, nimeona kuna watu hapa wanaitwa BBI. Mliona hiyo ndume? Nikasikia kuna ingine inaitwa Rambo. Nikasikia Meja Kariuki. Nikasikia Meja nani mwingine? Rhino, si ndio? Hey, mimi nilikuwa sijawahi ona vita za meja. Ni mameja wamepigana hapa siku ya leo. Lakini pia nimeona kunaweza kuwa na majeraha, si ndio? So nitaomba pia gavana anayekuja Khalwale na mbunge wa Malava na wa Mumias East ya kwamba pia tukiwa na michezo kama hii kando na stadium, tukuwe na ambulance karibu, mtu akipata jeraha anahudumiwa mara moja. Na huu ni mchezo ambao pia unaonyesha utamaduni wetu kama wa leo nimeona utamaduni wa Wakabras.
Yes.
Na kijana alitoka hapa Kabras anaitwa Soita Shitanda.
Yes.
Kama kuna mtu alikuwa anaelewa mila na desturi za Wakabras alikuwa Soita Shitanda. Na yeye alikuwa anasema mwacha mila ni nini? Mtumwa. Ndugu yangu, rafiki yangu Ruto aliambia Khalwale, wewe ni wazimu ama nini? Tupate maziwa tuuze tupate nyama. Na wewe unapiganisha ng'ombe hapa, wewe una akili kweli? Hakuwe zetu kama Waluhya, si ndio? Boni Khalwale, I want to salute you, my brother the bull, for being a proud Mluhya, for saying bullfighting is part of our culture. Katiba yetu inasema hivi, Kenya Constitution 2010, na mnajua mimi nilikuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Inasema ya kwamba Article 11 ya kwamba culture is the foundation of our nation. Inasema culture is the cumulative civilization ya Wakenya. Na mwacha mila ni nini? Mtumwa. So Wakabras, nataka niwashukuru watu wa Mahira, watu wa Malava, watu wa Kakamega County kuhifadhi mila zetu za bullfighting. Hata ukienda kule ng'ambo bado wana yao pia na wanalipwa pesa nyingi sana. Tungependa tuone hiyo pia ifanyike hapa kwetu. Sawa sawa?
Asante baba.
Leo nataka niwaambie vile tumeona bullfighting hapa. Leo ni tarehe ngapi?
4.
Leo ni tarehe 4 mwezi wa Oktoba. Kutakuwa na bullfighting Malava tarehe 27 mwezi wa Novemba mwaka wa 2025. Mko tayari jamani? Na mimi naona tuko na ndume hapa inaitwa Panyako. Sasa vile nimeona hapa BBI, yale mambo BBI imefanya, kumbe ilikuwa ni gani hiyo? BBI imeshinda gani? Hiyo mambo vile nimeona hapa, mimi naona huyu Panyako, haki ya Mungu, huyu ndio BBI huyo. Ile mambo Panyako atafanyako hiyo indakwa. Hiyo tarehe 27, haki ya Mungu ni kama yale BBI imefanya hapa siku ya leo.
Muko tayari tushike hii ndume yetu Panyako tarehe 27 Novemba, tuipeleke kwa uwanja ipambane na Ndakwa. Panyako afanyeko huyo Ndakwa maneno, si ndio? Na mimi niliona huyo Ndakwa anaambiwa na mtu anaitwa Faruk, kijana mdogo Mnandi, anatoka jirani yetu hapa. Anaambia Ndakwa, hebu cheza dance kidogo, hebu penduka, hebu penduka. Wewe mwanaume unaambia mwanaume mwenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Ujue basanisa muliano noli nomukhana omulayi ndia ayukhakho niyo wabona bulayi ta. Omusani wasio unataka apenduke uone nini? Na mimi naona Faruk anaambia huyu kina Ndakwa, hebu simama, hebu dance, hebu penduka. Mimi nikasema hii ni madharau gani kwa Waluhya jamani? Kwa kitamaduni wewe mwanaume huwezi ambia mwanaume wenzako akuchezee. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo ndio tumesema lazima hawa jamaa watuheshimu mila na desturi zetu. Na kama yeye anaambiwa ruka juu, anaruka na Faruk Kibet, penduka, anapenduka. Akiwa mbunge wenu, akienda bunge, atasikiza ninyi watu wa Malava ama atasikia Faruk? Sasa Faruk ni msaidizi wa Ruto. Faruk hata sio yeye mkubwa, hata sio waziri kwa hii serikali. Sasa anaambia kina watu wakubwa kama Wetangula, mtoto mdogo anaambia wewe number 3 in command Kenya, Wetangula, twende Malava. Wetangula ndio amekimbia. Leo nipeleke Bungoma, ndio huyo. Huyu Musalia Mudavadi. Faruk anatoa order. Mudavadi, leo hii weekend unapeleka mimi Busia, unapeleka mimi Kitale. Jamani, watu wazima, number 3 in command, wewe ni speaker. Umefanya youth winger Bwana Wetangula. You have degraded the parliament of the Republic of Kenya. Na nakubaliana na Salasya, nakubaliana na Khalwale. You have lowered the dignity of the house. Kama referee inatakiwa iwe neutral. Usimamie mechi, sio kwenda unarukaruka huko na Faruk unasema two term, two term. Wewe umekuwa youth winger jamani. Hii ndio mambo sisi tumesema hawa Waluhya ambao ni wanaume kama sisi, mumewaheshimu wawe viongozi, na sasa wamechukuliwa wanaruka na kudance tune ya Bwana Ruto na Faruk na kupoteza heshima ya Waluhya. Twataka hii kura ya Malava iwe ni kura ya kurudisha heshima ya Mluhya. Mko tayari jamani? Na pia ni heshima hiyo, tumeona madharau mengi sana. Malulu alikuwa rafiki yangu. Siku ile Malulu alikufa, mwili bado uko mochari, hata Malulu hajazikwa. Faruku siku ya pili ndio huyu ameingia boma ya Malulu Injendi, anachukua mwanamke yule bibi wa Malulu Injendi, anamtoa kwa boma, na Malulu mwili bado uko wapi? Mochari. Eva akabarasi mkholanga burio. Ewe nofwile omundu echa abukula omukhasi wowo, ewe bakhakhusiyikha ta omundu abukula omukhasi wowo. Hiyo sio heshima kwa Waluhya. Na walianza hiyo madharau siku ile huyu jamaa rafiki yetu Malulu amekufa. Hawaheshimu viongozi wetu hapa. Senator Khalwale, yeye ndio mkubwa wa UDA kule bungeni. Wanakuja hapa wanafanyisha dance viongozi wetu kama kina Weta, hawaheshimu Khalwale, who is their leader. Sisi tumesema hata kama Bwana Faruk, Bwana Ruto hamheshimu hawa Waluhya sababu ya umaskini, at least heshimu mila na desturi za Waluhya. Hiyo ndio kati ya heshima nataka tupiganie, to restore the dignity of the Luhya people. Na mimi siku ya leo nataka niwaombe jamani, yule mwakilishi wenu mnapeleka bungeni lazima awe ni kiongozi atakayesimama awapiganie ninyi. Hapa nilikuwa na marafiki wawili, Soita Shitanda, mbunge wa Malava wa zamani, alikuwa akiongea bunge la Kenya linatetemeka. Alikuwa ni mtu hawezi nunuliwa. Boni Khalwale akiwa mbunge wa Ikolomani akileta ile motion akisema Kimunya must go, bunge la Kenya lilitetemeka, sababu walijua haki ya Mungu Kakamega kuna wanaume. Huyu jamaa hajawahi nunuliwa. Akiongea kwa bunge la Kenya, Ruto akifanya vizuri, naambia Bwana Ruto, Mr. President, you've done well. Ruto akitupa mbao, wa kwanza kumwambia hii ni upuzi Bwana Ruto ni nani? Khalwale. Because he's a principled man. This is the kind of leadership we need.
Sio watu wanaenda kununuliwa na pesa nane. Huyu PK Salasya, wakati wabunge wote wamenunuliwa wakiongeza ushuru Finance Bill 2023, Salasya alisema no, akakataa. Makofi kwa Salasya jamani. Finance Bill 2024 Salasya alipinga wakiwa watoto wetu Gen Z. Makofi kwa Salasya jamani. Yule mimi najua atakuwa kama Khalwale, atakuwa kama Soita Shitanda, atakuwa kama PK Salasya. Anaitwa Seth Panyako. Mtatupa huyu jamaa jamani? Aende arudishe heshima ya Malava, aende ashikilie bunge la Kenya. Niwaambie siri, niwaambie siri ama mtaambie mtu? Huyu Kasongo ameiba pesa mingi sana, ameuza factories, ameuza nini, ana pesa nyingi sana. Ameenda akanunua yule mbunge wa DCP wa Banisa kule Mandera, ametoa 100 million kununua yule candidate wa DCP kule Mandera. Ameenda Magarini, amenunua candidate wa DCP Magarini. Amekuja Malava, ameita Seth Panyako, ameambia Panyako, chukua milioni 50 utoke DAP urudi UDA ukuwe mbunge. Panyako amekataa 50 million. Enywe manyire 50 million silingi chinga? Enywe mwabonakho emilioni bayilano? Emilioni onyala wabala khwama luno obale paka next week, obale na muchuli mala okhamala khubala ta. 50 million is a lot of money. Panyako amekataa kununuliwa. Wapi makofi ya Panyako jamani? This is the kind of leadership tunataka wakienda bungeni, tunajua kutoka Malava muko na mbunge, haki ya Mungu aweza akanunuliwa. Na atasimama na mtasimama na Panyako jamani? Mwisho, sababu mimi na ndugu yangu Khalwale tulianza safari na Soita Shitanda tukiwa kwa New Ford Kenya. My brother Boni, history is about to repeat itself. Kakamega hii walikuja kumng'oa Boni Khalwale. Tulikuwa wabunge watatu kwa New Ford Kenya, Soita Shitanda, Boni Khalwale na Eugene Wamalwa. Walikuja na Prime Minister Raila Odinga, Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi. Walikuja na wabunge na mawaziri 30 of them kung'oa, kupigana na watu watatu hapa hapa Kakamega. Lakini Khalwale, Soita alimwambia usiogope. Tulisimama tukapambana na tukawashinda, ODM ikiwa ODM hapa Kakamega. Mtu asiwatishe watu wa Malava ati serikali haiwezi ukaishinda, ati serikali watakuja na pesa watatushinda. Hata tukiwa watu wanne, mimi, Khalwale, huyu Salasya na huyu Seth Panyako, vile tulipiga serikali chini tukashinda kule Ikolomani, haki ya Mungu tutawashinda hapa Malava. Ve Malava, muli tayari? Na vecha na chisendi mukule hiyo pesa, sawa sawa. Kuna tofauti kati ya kula na kati ya kura. Ile pesa wameiba yote, ile ya housing levy, ile ya SHA, wakileta mukule, sawa sawa. Mukhombe vindu mukabarasi, sawa sawa. Mulie vindu, sawa sawa. Msiogope, ni pesa yenu, sawa sawa. Lakini mkishakula, kura ni kwa nani? Munakula UDA na kura ni kwa nani? Wangapi wanasema kura ni kwa Seth Panyako, Panyako, Panyako? Sasa nataka nimlete mwenyewe aseme nanyi, na akija hapa, watu wa Mahira, mko tayari? Muli tayari muulile mbunge wenywe? Muli tayari mumuulile? Wakija hapa, nataka niseme jambo la mwisho. Mumeona hizo ndume zikipigana? Si kila ndume imeletwa na watu yake? Mwaka wa 2027, mwezi wa 8, tarehe 10, kutakuwa na kura ya urais katika Jamhuri ya Kenya. Ebukabarasi babolanga bali icho sicha khwaya, eyenywe aba elimo. Echo sicha khwaya, yenywe khabemo. Nenywe nombabolele, ile safari tulianzisha na Khalwale na Soita, Kukamilisha safari ya Wamalwa Kijana, safari ya Masinde Muliro. Mimi ni huyu Khalwale aniambia niwachie Mudavadi mwaka wa 2013. Na sababu yeye is my big brother, I was the leader of New Ford Kenya. Nikawachia Musalia Mudavadi wa ANC. Tukaunda Amani Coalition. Muluya akawa namba 3 katika kinyang'anyiro cha urais Kenya. Tulipata heshima mwaka huo, sawa sawa? Boni Khalwale, viongozi wa hapa Malava na Kakamega, niko hapa kuwauliza, muko tayari tuendelee na hiyo safari? Safari iendelee isiendelee? Hebu nione mkono mnaosema tuendelee. Ama ninyi Waluya, Vamai, Vakavaras, Vaveusisa muliano, enye mnyamwe bula president, Valuya mutosi nomweza mutosi. Muli tayari? Mimi niko tayari, lakini ndugu yangu Mudavadi ameogopa. Ndugu yangu Weta ameogopa. Na mimi nimewaambia kama wameogopa watoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Wacha sasa tulete kijana wetu shupavu, mtetezi wa wale nurses katika sekta ya afya, na atakayekuwa mtetezi wa watu wa Malava, anaitwa Mheshimiwa Seth Panyako.
Ni Peter Roshilo tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Junior uko na Rachel hapa. Shika ndani ya nyumba Mwalimu Silas Makoha. Nikamleta ndani Edwin Mitungu, msanii wa Mlama. Wapi nduru ya Seth Panyako, kijana mchapakazi, mtetezi wa wanyonge kwa watu wa Malava sub county wote, MP 2025.
Asante DJ. Asante DJ. Maira muholanga murie ahoyeha. Muholanga murie ahoyeha. Okundi aumao inyanga Panyako yengene. Karibu, karibu.
Asante sana. Bas, kiongozi wa DAP Kenya, party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Senator wa Kakamega, incoming governor Dr. Boni Khalwale, Imbuli Yomutaha, bullfighter, Mheshimiwa PK Salasya na waheshimiwa wote ambao wanaunga sisi mkono na wananchi wote wa Mubero ngalisho muli Kabarasi nende abandu bosi bemayira mulembe mulembe hani mundolere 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 bakhongo bano mubalolere emanye mutorere. Mimi sitaenda mambo mengi leo kwa sababu wakubwa wangu wameongea, si ndio? Nina wajamaa hapa wananiambia ati wao.